NAMUNGO wameachwa mbali sana na klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa kile ambacho kimetokea kwangu mimi hakikunishangaza na nilitegemea matokeo ya aina ile. Na ni testi ya ligi kuu kwa sababu zile ndo timu ambazo Simba atakuwa anakutana nazo kwenye ligi. Ukifuatilia Fountain Gate, ukiwafuatilia Tanzania Prisons, ukiwafuatilia Pamba Jiji, ndo timu ambazo zinaendana sana na NAMUNGO. Kwa hiyo ile ndo testi tu ya ligi, hatuwezi kukataa ukweli. Japo mechi ambazo Simba anaweza kukutana nazo kiushindani, ushindani mkubwa ni mechi kati ya Simba na Yanga, Simba na Azam, Simba na Singida. Na at least JKT hata msimu uliopita alijitahidi.
Sio na Mbeya City pia.
Mbeya City labda wakutana Sokoine huko, lakini na mazingira ni yanakuwa mengi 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 ambayo yanachagiza ugumu wa mechi, lakini ukisema kiufundi, ubora wa wachezaji, ubora wa kitimu, ni timu chache sana ambazo zinaweza zikaleta upinzani kwa klabu ya Simba, lakini mara zote anapokutana na hizi timu nyingine, Fountain Gate, NAMUNGO, zinakuwa ni mechi ambazo Simba anakuwa favorite na zinakuwa mechi ambazo Simba anakuwa na nafasi kubwa ya kushinda.
Sawa bwana, kabla tujatia neno tumsikilize kwanza Suleiman Matola ni namna gani aliucheza mchezo wake wa siku ya jana hata.